Chagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme, ah, fundi umeme.
Ukimruhusu huyu bwana mkubwa aingie kwenye familia yetu, ukamwoa shangazi yake, yeye akuite mjomba kabisa kiuasilia, tambua kwamba umeingiza virus. Virus kabisa ya iPhone ambayo haitoki. Na kiingia imeingia mpaka simu inakufa.
Wewe msikia mjomba, hata kama utaingia na virus, mimi mwenyewe nitakuja na CD yangu ya antivirus, alafu tunaweka kwenye laptop, tunatoa virus wote. Wakati huo tunachukua flash, memory card, tunakuwa tunaweza kuingiza nyimbo. Yaani wewe usimsikilize. Sawa?
Sasa mimi nimekuelewa, lakini yule alichokizungumza kina maana sana, na wewe pia ulichokizungumza kina maana. Lakini sasa naomba unipe nafasi kwanza nipime mimi katika mizani yangu ya kichwa.
Mimi nataka nikae katika familia yako. Pengine naweza mimi nikawa mnene kama wewe pia mjomba. Sawa? Usimsikilize yule taila yule, hana akili. Yule ndo katoa utumbo. Ninavyokuambia yule ndo katoa, huyu ndo kaua. Mimi bila yule asingeua yule. Mimi saizi ningekuwa naishi kwa amani, tusingejuana mimi na wewe na wala nisingekulazimisha wewe mjomba wangu. Alafu usimsikilize sana yule. Kwa sababu hata ukimwangalia sura yake na wewe baba yake mdogo. Wewe sura yako imekaa kihandsome, sura hasa kijana. Lakini ukiangalia sura ya yule imekataa, sura kama babu. Yaani unaweza kusema yule baba mdogo wewe mtoto. Sasa usimsikilize sana, sura inazeeka na akili zinazeeka pia. Umeelewa vizuri? Mambo ya sindano yale ya ni biotic sijui masindano ya biotic yale. Kuchoma choma watu siku ndo anaanza kuwa ana confuse. Nisikilize mimi, natamani kuja katika familia yako.
Huyo shangazi yako wenyewe hajawahi kukataa mwanaume. Alafu leo hii mimi ndo nije kumuoa. Inaingia akilini kweli?
Sasa kilichokufanya mpaka unitoe kule na ukanileta huku ni nini yani?
Ndugu yangu mimi nina balaa ndugu yangu.
Kama wewe una balaa, mtafute chunchu. Mkagonge biti alafu ufanye ngoma ya singeli. Ushanielewa?
Tatizo mimi napokuwaga serious, wewe unataka kuleta masiara. Mimi nipo serious. Umemwona huyo ba mdogo? Ba mdogo toka nimefika mwenzako ananiambia kwamba kanitafutia binti ni muoe. Na si unajua nilipokuwa naishi Mpiji Magoe. Nilikuwa sina mtu wa formula kusema mmoja.
Ndio ulikuwa malaya. Usipindishe, sema tu mimi nilikuwa malaya mpigi magoe. Kwamba ulikuwa unatembea na wake za watu, na mke wa mganga ulitembea naye, mke wa mwenyekiti ulitembea naye. Na ndio maana nikasema vipi, baki kuwa na hiyo siri. Na tulia. Ukiolopoka lopoka namwambia baba yako mdogo, wewe bwana huyu alikuwa kicheche huko.
Sawa. Kama utapewa tuzo wewe kalopoke.
Kwani wewe mimi nataka tunzo mwenzako mimi?
Umbea tu.
Umbea tu najisikia galaa.
Kalopoke uondoke kwetu.
Mbona hivi ngoja nikuulize. Kwa nini swala la kwenu nikiongea kitu kidogo tu, yani nikigusa kitu kidogo tu unaondoka kwetu. Kidogo unaondoka kwetu. Yaani unaona kama ni nyumba ya kifahari.
Kwa sababu nimeshika mpini. Wewe upo ugenini, wewe una kwenu huko. Tuachane na hayo. Sasa alivyoniambia nioe, mimi nikasema haya niletee huyo mwanamke. Ndugu yangu, bora hata ningekuwa labda nimekunywa, nimelewa tu, ningesema labda nina pombe kichwani. Mkavu.
Ndio.
Asubeka niletea Maina hapa.
Maina?
Na mimi sikujua kajuana naye vipi.
We, sikia we. Kuna utofauti kati ya Maina na Fatuma Mcharuko. Hapa kuna demu kafanana na Maina ambaye anaitwa Fatuma Mcharuko. Mimi mwenyewe wakati naanza kuonana naye titi for tati sura kwa sura, kuelekeza kwamba huyu sio Maina ndo Fatuma Mcharuko, wewe ilikuwa shughuli, sio shughuli ndogo. Maana vikao kwa tuko bungeni muda wote bwana, njoo tuzungumze, njoo tuzungumze. Sana nashindwa kuelewa. Unipi uhuru? Unajua mimi nimehangaika kukimbia huko huko kupata shida na nini. Kwa hiyo sasa hivi nahitaji muda kidogo wa kupumzika. Nitulie sasa nipumzike. Maana nimepuyanga sana. Nini tena ambacho umenisogezea hapa tunazungumzia nini?
Iko hivi. Tunatakiwa tutoke hapa.
Sasa tukaishi wapi? Mimi nimekuja leo leo tu jamani, leo tena nitoke tunaenda wapi?
Namaanisha tunatakiwa tuingie mtaani. Yaani ndio rasmi tunaanza taratibu zetu au kazi yetu.
Okay.
Kwa hiyo tunatakiwa kuingia mtaani kwa kuangalia mazingira. Pia nimeona kama itakuwa inawezekana tunapitia dukani tunanunua pipi na bigiji. Sasa ukapata hata mifuko miwili ya pipi na bigiji.
Sasa pipi ya bigiji sisi ni watoto. Baada ya kwenda kununua ugali kitu cha maana, kwa sababu muda ule pale nimekwambia mimi nina njaa.
Tukanunue ugali ikiwezekana tuweze kula. Sasa wewe ukiniambia tukanunue mipipi, mipipi inatusaidia nini katika maisha yetu?
Hizo tunanunua kwa ajili ya kazi yetu. Tambua kwamba kazi yetu sisi tunaifanya kwa watoto. Kwa hiyo zipo kwa ajili ya kuwadanganyia.
Ah, yani maana yake muda wote tunaenda kwa figo tushike pipi namna hiyo. Ya pipi dogo, pipi. Dogo anapokuja kwenye kichaka tunamminya roho yake. Wewe unatoa figo kama kwa uzoefu uliokuwa nao, afu biashara inakuwa rahisi, ndio? Ndio maana yako.
Namna hiyo.
Hapo sawa, nimekuelewa au nimeipenda hiyo. Ah, basi kama hivyo mimi naiweza hiyo. Umeelewa vizuri? Ha! Jamani nyinyi. Walikuwa wayaone sio magorofa. Unaweza ukaona majini wanakunywa pombe za kienyeji, mfano libeneke au anzuki. Sasa wewe inakuwaje? Kila ninapokwenda kwenye maficho yangu, wewe unapajua na unakuja. Hapa nipo kwenye maficho, mimi na mshikaji wangu huyu, au sio bwana mpya huyu, mshikaji wangu mpya. Wewe leo unakuja unayumba yumba jini, unajifanya leo unayumba yumba, yani kama vile labda umetoka kunywa tungi, kumbe tuje kunizuru mimi. Oya, nimechoka. Ni toto kwile mwakolongo mwe, ni toto kwile. Ukiamua kuniua niue, nishachoka, siwezi kwenda kokote. Maana nakimbia narudi, nakimbia narudi, najificha huku bado nakuja. Ah, nimechoka bwana. Nimechoka. Umeelewa vizuri jini mlevi? Nimechoka.
Mbona sikuelewi wewe? Kule nilipotoka piga hizo hizo, nafika hapa piga hizo hizo. Kwani wewe nani?
Wewe jini wewe. Wewe nakujua vizuri. Oya, sikia ngombe kitu kimoja mwanangu. Au sio bwana? Nilikuhadisia kwamba kuna demu mmoja tulimfanyia mazingira fulani, au sio bwana? Ndo yule pale. Ndo yule pale mimi nakujua. Maina, mimi hapa ni shemeji yako Maina. Unatakiwa kunielewa, ni shemeji yako. Ndo chumvi nyingi. Alafu usitake kujaribu kujibadilisha badilisha ukajifanya kama mtu binadamu. Elewa? Oya, mwamba.
Wasikiliza babu. Huyo sio jini wala sio mzimu. Huyu ni sister ambaye ndo mwenye mji huu. Yule nilokuambia ndo mwenye mji huu hapa alionikaribisha mimi ndo mwenyeji wetu.
Wewe umjui wewe. Wewe Maina sikia bwana. Niue, nimechoka na haya maisha, niue.
Mimi sikuelewi. Uko nilipotoka wananiletea pigo hizo hizo, mara nimekufa, mara maiti. Nafika hapa na kutana naye pia wananiletea pigo hizo hizo. Kwani walokufa nani mnanifananisha na mimi? Mimi mzima bwana. Oya, kwanza nani huyo?
Sister, huyu ni jamaa yangu pia. Amekuja hapa kwa ajili yangu. Kama nilivyokutambulisha yule wa kwanza, na huyu pia ni jamaa yangu ambaye niko naye.
Oya mwanangu unanizingua. Mimi sio Maina, mimi Fatuma Mcharuko. Nimezaliwa kwenye kijiji hiki, nimekuwa kwenye kijiji hiki na hakuna mtu yeyote asonijua. Kwa hiyo pigo unaniletea mara Maina, mara Maina, mimi sikuelewi. Oya mwanangu, huyu ndo mtu wa mwanzo na mwisho kuja hapa. Usinijazie chawa kwenye mjengo wangu.
We jamani, muone, muone hata figa yake namba 8 ndo ile ile.
Oya, hebu tuondoke tuanze tu kwenye issue yetu. Naona nataka uzuri.
Lakini ukweli ni kwamba Maina umemuona ana matope usoni, au huyo unayemzungumzia Maina alikuwa na soft grade, soft sura, soft nini unasemaga face.
Huyu tuliona na ubanda, picha linaanza.
Wewe Maina akaga ubanda, acha ujinga wako wewe.
We, eti kaje eti kwa kalewa. Wewe umkumbuki Maina?
Wewe hakuna jini anayekunywa pombe. Sawa? Acha ujinga wako, hakuna jini anayekunywa pombe. Huyo ulimkuta ubanda sangine Fatuma Mcharuko, kwa sababu Fatuma Mcharuko sifa ya kwanza ni mlevi. Na mimi hapa ninapokuambia kabla sijafika hapa nilifika kwa washikaji fulani hivi wanangu hao, masela, wauni. Umeelewa vizuri? Ndio nikamkuta huyo Fatuma Mcharuko kaja pale, tila lila anayumba, nikasema sasa huyu akianguka kwenye majani masela anakula mzigo.
Ah, basi labda ndo huyo. Labda ndo huyo. Tumchukulie basi ndo Fatuma Mcharuko.
Kwa hiyo huyo ndio utaka kuozeshwa wewe.
Eti.
Ah, lakini naona kama babako mdogo kafanya sawa hapo. Kwa sababu akili za Fatuma Mcharuko yule ambaye ninamjua mimi na wewe akili zenu zinafanana.
Bwana, hebu zinafananaje? Mimi sijakuelewa.
Yaani wote mataila. Yaani wote hamna akili. Mkilewa wote mnafanya vitu vya ajabu. Ndio mnafika kipindi hata kumtoa mtu ujauzito unamuua kabisa.
Ah, wewe bwana wewe, mimi naona hapo kama mazingira haya yashakushinda. Wewe utaondoka kwetu. Kwa sababu unanyanyasa sana.
Yaani wewe hapo ndo baba yako mdogo tu, sio baba yako mzazi. Na hapo kwa baba yako mdogo sio kwa baba yako mzazi. Lakini unaposhikilia kidete baba yako mzazi kwa baba yako mdogo tu hapo. Unalinga sana na kwenu, si ndio?
Nalinga kwa sababu ile pale hata kama kifa sasa hivi. Atuombe, yani akidanja sasa hivi. Nani analisi?
Sasa unalisi nyumba ya matope, wewe mjinga nini wewe una akili?
Ah, sasa sawa, naenda kumwambia.
Wewe acha bana, wewe rafiki yangu bwana.
Mimi naenda kumwambia.
Ah bwana, rafiki yangu acha ujinga bwana. Rafiki yangu. Unajua unapokaa sehemu nyingine lazima uwe chawa.
We kwanza nakukumbuka siku ya kwanza ile hadi unaletea maino ulinipetipeti hivi hivi. Nikaja kumtoa utumbo akafa. Leo unataka kunipetipeti. Ah, twende kanunulia ubanda labda.
Nikakununulia ubanda, nikakununulia bia.
Bia.
Kununulia ubanda siwezi, ila kununulia pombe naweza.
Ah, twende.
Maana ubanda kununulia mwisho wa siku utasikia kijoti. Wote nikakununulia wewe wale. Hapana bwana, hapeti.
Twende. Ah, atuagi.
Ah bwana, tumwage nani wakati mambo yenyewe. Si tunaenda ubanda? Kuna madada kweli nasikia nao muda mwingine unasikia kijoti. Kijoti.
Akuwe malaya.
We.
Mimi nadhani hali ya mgonjwa umeiona. Inazidi kuwa mbaya. Inahitajika pesa ili afanyiwe matibabu. Na mimi hapa sina hata shilingi 100. Na sio kwamba sina pesa. Pesa ninazo. Lakini sasa pesa ziko Magoe. Sasa sijui tunafanyaje hapo mzee mwenzangu.
Kikweli hata mimi pia sio kusema pesa sina. Pesa ninazo na nimeziacha huko Mpigi Magoe. Lakini mimi nina wazo. Unaonaje kwamba tukatoka huko mimi na kama 300,000 hivi, sawa?
Ndio.
Wewe toka huko nenda Mpigi Magoe na mimi nitoke nenda huko Mpigi Magoe kwangu, si ndio? Chukua pesa yako nichukue pesa yangu. Tuzichanganye, turudi kwa daktari tumpe hela matibabu kwamba tuangalie kwamba hali ya mgonjwa inaendelea vipi.
Yes, good idea. Ni good idea.
Yes.
Cha kufanya tufanye hivyo kwa haraka sana. Unajua hali inazidi kuwa mbaya mle ndani.
Yes, kwa sababu na pia ukiangalia hata muda pia unazidi kwenda. Tusije tukamkosa mgonjwa yule ndani.
Hey! Mama! Jamani, ni toto kwile. Ni toto kwile mwakolongo mwe nakimbia mimi kama labda nakimbizwa na ibilisi kweli.
Tena ndugu yangu naomba ukae kimya, naomba unyamaze. Wewe wale nani kakwambia uwalete huku?
Mimi wale sijawaleta. Ila yule aliyebaki begi yule. Yule ndio ambaye ameniletaga mimi huku Kisaki na bodaboda yake. Ndio siku nikakupigia simu, oya kuna mtu kanaita na bodaboda huku Kisaki kama ulivyokuja wewe na bodaboda. Sasa inawezekana akawa amewaambia wale kina MC kwamba oya we yupo huku Kisaki moja hiyo. Na ndio maana namuona.
Na ndio maana nishaanza kugundua. Yaani kwa nini napokuwa na wewe unaanza kuwa na mikosi? Huu mkosi umeniletea.
Mimi mwenyewe nikikaga na wewe tu mikosi inaanza.
Ah, wewe ndio umeniletea mkosi bwana.
Mimi wakati niko peke yangu sijawahi kuwaona wale, lakini wewe ninapokaa na wewe tu mara naona mara tukimbiza kimbiza nashinda kuelewa.
Mimi nilikuwa kwenye uzio.
Na mimi mwenyewe nipo kwenye uzio, kwa nini sijafungwa dawa mimi?
Mimi nimefungwa dawa.
Haya, kwa nini tumewaona sasa?
Wale si binadamu wa kawaida. Mtu ambaye hawezi kutuona ni Maina tu peke yake.
Basi sawa. Sasa Maina tumemfunga, lakini changamoto ya binadamu wa kawaida tunayo. Yaani kwamba tutatoka mibio sisi kama tumekimbizwa na ibilisi. Ushaelewa?
Nakuomba ombi moja. Wewe pale kwa babangu mdogo ama.
Wewe mwenyewe pale kwa mjomba wangu hama.
Kwa nani?
Kwa mjomba wangu ambaye
Hajaolewa shangazi yako pale bado. Ama.
Wewe, yani kitu kikubwa ambacho wewe ukijui, macho yake tayari yashaanza kulegalegea. Nimemwangalia tu yule baba yako mdogo nikasema huyu atashaanza kwa mjomba huyu.
Wewe naenda kumshawishi na mimi.
Hao. Kubwa zima kama toto. Haya, unakimbilia wapi?
Nyumbani.
Acha mambo yako wewe.
Pale ndo nishasema mkataba mimi na wewe umeisha, unatakiwa uhame kwetu uondoke.
Wewe niame kwenu, wewe ndo umenikaribisha pale au shobo?
Ondoka kwetu.
Shobo mkondobo umeacha jua oh, wewe. Umeacha bonge la jumba kule kwako, umekimbia kwenye jumba cha udongo mjinga eti ama uselela.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme.
Lengo la kuzungumza na wewe dada kuhusu mazingira ambayo unaojiweka. Kiukweli kabisa dada, unatutia aibu. Hasa mimi kama kaka yako unanidhalilisha sana, alafu unaniumiza sana juu ya matendo yako. Hivi unadhani kama wazazi wetu wangelikuwa hai, wewe ungelikuwa unavaa mavazi kama ambayo unaovaa? Ungelikuwa unalewa unaogelea mpaka unakoga? Hivyo unakosa nini mpaka ujiweke hivyo unavyojiweka? Wewe ni mtoto wa Kiislamu, lazima ujiweke vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotaka wewe uwe, na siwe ujiweke vile ambavyo unavyotaka wewe uwe. Dada, inatakiwa umuogope Mungu.
Hizi pombe hivyo unavyokunywa wewe, unavyodhani wewe, utakuwa ni mtu wa aina gani? Fikiria leo hii kama unakufa wewe. Hivi Mungu anaenda kukupokeaje na pombe hizo ambazo unazokunywa? Dada, mimi siriziki kabisa na vitendo ambavyo wewe unavyovifanya. Tena unaniumiza kweli kweli. Nadhani hata wazazi wetu huko waliko hawapo radhi na jambo hili kabisa. Hebu jitahidi kwanza kujikontrol na moyo wako. Sema na moyo wako. Muogope Mungu. Hivi unadhani duniani hapa tunaishi milele? Alafu Mungu anasema katika Qur'an, wala tamutuna illa wa antum muslimuna, msikubali kufa hali mfe mkiwa Waislamu. Hivi unakufa wewe una pombe kichwani, unakufaje? Ashum ndo unakufa sasa hivi, unakwenda munkar na wanakiri, unaenda kuwajibu jambo gani wewe? Dada, unatutia aibu.
Kaka, mi Mungu namuogopa, tena namuogopa sana tu. Lakini nimegundua marehemu baba yako na mama yako mi sio wazazi wangu. Kwa hiyo mimi nataka nijue wazazi wangu mi wako wapi.
Mimi nimekuja, nimeamua tu bora nije kukuambia ukweli. Kwa sababu hata kama nitaficha itakuwa haina maana yoyote. Kama ulivyosema, umefanya uchunguzi ukagundua kwamba mimi na wewe hatukuwa baba mmoja mama mmoja. Ni kweli dada yangu, mimi na wewe hatukuzaliwa pamoja. Tena siku moja kabla baba bado hajakufa, yeye ndo alinipa maelezo kwamba wewe uliokotwa.
Chitu, huyu Fatuma tunaishi naye hapa sio mwanangu. Nilimuokota tu, simjui baba yake wala mama yake. Mimi naumwa, ndio maana nakwambia haya ili uelewe.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Lakini muda wote mimi naishi naye hapa, mimi najua ndugu yangu, na ndio maana nampenda ndugu yangu.
Sio mtoto wangu nilimuokota, lakini kuna hivi, nyewe vijana hamna uaminifu. Unaona hiyo? Huyu mtoto akisha kukua huyu, yenda mkaja kumfukuza, huyu baba hana wala mama hana.
Basi baba, mimi nimekuelewa sana baba. Na ninakuahidi baba, mimi nitamtunza Fatuma kama vile ambavyo mimi na yeye ulivyotutunza baba pamoja. Lakini katika malezi ambayo tuliolelewa mimi na wewe, tulilelewa pamoja, tumesoma pamoja na umri wote wote unalingana. Kwa hiyo mimi siwezi kukunyanyasa wewe eti kwa sababu umeokotwa, hapana. Ila mimi nitakupenda, nitakulinda. Na ndio maana unakuta tangu wazazi walipokufa mpaka leo, hata siku moja dada yangu sikuwahi kukupa neno baya. Nilikuwa nakupenda dada yangu na naumia, na ndio maana ukakuta kwamba mimi sikukwambia hili neno. Na ndio maana hata leo hii bado unaishi hapa katika eneo ambalo wazazi wetu waliokuwa wanaishi. Sasa dada, mimi nikuombe tu kitu kimoja. Kama utakuta labda hapa au na amani napo, mawazo yamekuwa mengi, basi mimi niko radhi uje uishi hata nyumbani na ifi yako kule. Tuje tukae pamoja, kwa sababu mimi nakupenda sana dada yangu. Tumetoka mbali dada, tumekuwa wote, tumecheza wote. Haina haja wewe kuwa na huzuni, ila hali mimi nipo. Almuslimu akhul muslimu, Muislamu ndugu yake Muislamu mwenzie. Sasa na wewe ndugu yangu katika imani.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Lakini hilo jambo mimi nalijua muda kutoka marehemu baba hajafariki. Kuna siku nilikuwa nataka kuosha vyombo, nikawa nimewasikia yote mnaongea kuhusu mimi sio ndugu yako wa kuzaliwa. Lakini nataka nijue kaka, kama wazazi wako sio wazazi wangu, mimi wazazi wangu wako wapi? Maana hata pale marehemu baba alivyokuwa anakuambia nimesikia, lakini sijasikia nimeokotwa wapi. Naomba uniambie kaka.
Kuhusu wazazi wako walipo, mimi dada sijui. Kwa sababu sikuwahi kukaa na baba hata siku moja akaniambia kwamba amekuokota wapi, umeokotwa kijiji gani, mimi sijui. Na nadhani wewe mwenyewe unajua tumekuwa katika malezi mamoja mimi na wewe. Hayo mambo dada, kusema kweli mimi siyajui. Na wala sielewi kabisa. Unazidi tu kuniumiza na kunichanganya.
Na pia kwenye hiki kijiji kuna wageni wananifananisha mimi na ndugu yao ambao ndo marehemu. Nayo pia inaniumiza kichwa kaka.
Chagui hata we shemeji yake, yeye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme,